Yo yo bwana, ni aje kama kaa kama dawa, nipo na Father Country, Country Boy, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kaa, binafsi nimefurahi sana kukuona hapa and it's one of my dream kuja kufanya interview na wewe.
Okay.
Okay, Father Country, nataka uniambie, tunafahamu kwamba muziki ni biashara, right? Na kwenye biashara inabidi ujue wateja wako ni wateja wa aina gani.
Yeah.
Kwenye kufanya muziki muda wote, unadhani mashabiki zako watakuwa ni watu wa aina gani?
Gen, kuanzia Gen M to Gen Z.
I mean, tabia zao yani zitakuwa ni za aina gani? Achana kwamba ni generation fulani, tabia zao yani.
Wanyamwezi, watu ambao wamekubali maendeleo kabisa kwamba bongo kama mbele, umeelewa bwana, watu ambao wanataka kujua kila kitu, umeelewa bwana, they are ready to try, like they are ready to go.
Yeah, I like that. Yeah.
Mimi hao ndo mashabiki zangu.
Okay, hiyo noma sana. Kama unavyofahamu kwenye mahusiano au wanawake, ushasikia ile anasema kwamba huyu mwanamke ana mambo mengi sana. Kwenye hip hop muziki unaofanya, mtu akisema muziki wa hip hop una mambo mengi sana, tunaweza tukamuelewaje? Unaweza kulizungumzia hiyo?
Nadhani muziki wa hip hop una mambo mengi. Muziki wa hip hop always ni direct. Especially lazima iwe na message ndani yake, lakini muziki wa kuimba anaweza akaimba tu akasema nimeamka asubuhi na kula wali maharage.
Yeah.
Juzi nikakutana na demu wangu mara akaniacha, nikakutana na story nyingi, lakini hip hop is always a message na kudeliver kile ambacho nacho. Hip hop is always a lifestyle, umeelewa bwana? Kwa hiyo yeah.
I like that. Na tunafahamu kwamba I mean, mtaa uliokulea ni kitu gani ambacho unajivunia sana kutoka ule mtaa ambao umekulea wewe mpaka kufika hapa ulipo?
Mtaa ulionilea mimi I'm proud because nimetokea mtaa ambao mgumu sana. Hata soda ilikuwa kinunua watu wanakutolea macho. Kwa hiyo ilinifanya ni hustle na mpaka watu wakawa wanahisi mimi ni mtoto wa kishua kwa sababu tu tunaimba imba Kinyamwezi tunapendeza, lakini tulikuwa tunaweka nguo kwa ajili ya kukutana na watu na kujirahisisha zaidi kuongea na mtu, hata akiniona nikimapproach apate time ya kunisikiliza. Lakini tumetokea mitaa ambayo imetuinspire kuto kulala, kuamka, kwenda kupiga mishe mishe tupate hela tule, kwa sababu mama anakuangalia, madogo anakuangalia, ukifeli tena tukawa tumefeli wote vile vile.
Ni legacy gani ambayo umeacha kwenye hip hop unadhani wewe umeacha, unaizungumzia wewe kama wewe binafsi bila mtu kukusemea, yani kwamba mimi as Country Boy Father nimeacha legacy fulani kwenye muziki wa hip hop?
Nimekuwa mfano bora sana nadhani. Ukiongelea country nadhani hautaongelea negativity yoyote. Yaani sina chochote ambacho naweza kukuongelea zaidi ya kusema ni mtu mwenye heshima na support yangu na mchango wangu kidogo. So you will talk about me in a good way. Nadhani hiyo ndo naiona mimi, not in a bad way.
I like that.
Yeah.
Okay, hii ya mwisho tunamaliza. Mimi naitwa Africanhustler, ni presenter ambaye najitafuta, napambana, au sio? Nataka unipe ushauri wowote kama kijana mwenzako ambaye anapambana, ni vitu gani nizingatie kwenye career yangu ya presenter, lakini hata kwenye maisha.
Cha kwanza muombe Mungu kwenye maisha kwa sababu unajua Mungu ndo kila kitu. Na cha pili, nadhani kama unavyojua wasanii ni wale wale, interviews ni zile zile, maswali ni yale yale. Kwa hiyo it's better you go deeper na pia mnapopeleka habari jueni kwamba pambaneni game yenu ili ifike mbali. Umeelewa? Nikimaanisha kuwatoa wasanii kama nyinyi waandishi wa habari, basi mfikishe habari sahihi, lakini pia msipende kuexpose sana udaku kuliko kukaa na kuexpose miziki ya watu. Umeelewa bwana? Ndio mnatakiwa mpush hivyo vitu vipate hiyo nafasi kuliko kuandika zile title kwamba sijui ona Country Wizzy yaliyomkuta, na wakati ukiniangalia humo ndani alionikuta ni unyama mwingi. Kwa nini usiseme tu Country Wizzy ni mnyama sana, na hapo watu wakasema unyama wake ni nini? Kwa hiyo what I mean is tupeleke vitu positive na vikue hivyo hivyo kama ambavyo mnaweza mkatumia nguvu ya kupeleka vitu vingine.
I like that bro. Nashukuru kwa ushauri sana na nimefurahi kufanya interview na wewe.
Leader.